Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mwaka huu. Na kwa mujibu wa ratiba ya ndani ya maandalizi, tumelenga tufanye mikutano mikuu, tupige kura za maoni za wagombea wa serikali za mitaa na vijiji, na hadi sasa tunakamilisha mchakato wa kuwapata wagombea wa vitongoji. Kwa hiyo katika zoezi linaloendelea, naomba kueleza kwamba tunaendelea vizuri sana, lakini ningependa pia kukiri kwamba kwa ukubwa wa chama chetu na eneo kubwa la nchi yetu, na kwa kuwa chama chetu kinataka kusimamisha wagombea ngazi zote, wenye viti wa mitaa, vijiji na vitongoji na wajumbe wa serikali hizo za mitaa, na kwa kufanya hivyo tuweze kushirikisha wanachama kupata wagombea bora, tumejikuta tunakabiliana na changamoto zifuatazo ambazo ningependa kutoa maelekezo ili tushirikiane kuzitatua. Changamoto ya kwanza ni kwamba yako maeneo ambayo hayakuzingatia kanuni. Tunayo kanuni ya uteuzi ndani ya chama chetu inayoelekeza utaratibu wa kuwapata wagombea, kuwachuja, kuchukua fomu, kupiga kura za maoni na kuteua. Baadhi ya maeneo hayakuzingatia kanuni. Yako pia maeneo ambayo hapakuwepo na maelewano na wakati mwingine yamekuwepo mabishano na kutoridhishwa na mchujo na kura za maoni kule ambako zimefanyika. Baadhi ya maeneo migongano hiyo imezuia mchakato wa kupiga kura kuendelea, au baadhi ya wapiga kura hususa na kuamua kukaa kando. Iko pia changamoto katika maeneo ambako vituo vilivyopangwa havikutumika, wakaongeza vituo kinyume na utaratibu na hivyo kuwachanganya wanachama. Lakini pia kuna maeneo, na hasa Dar es Salaam na zaidi wilaya ya Kinondoni, ambapo wasimamizi walichelewa kuanza. Maeneo mengine walianza saa 9, saa 10, wakati tulikubaliana maeneo mengine waanze kwenye saa 4 na saa 5 baada ya ibada. Na wanachama wengi sana walijitolea, wakajitokeza kwa wingi, lakini wasimamizi wakachelewa. Lakini pia kulikuwa na tatizo la kukosekana kwa uwazi katika kuhakiki nani ana sifa ya kupiga kura ya maoni. Tulikuwa na madaftari yameandaliwa, maeneo mengine hayakutumika. Kuna malalamiko kwamba kuna wanachama wengine ambao wametoka maeneo wasikoishi kwenda kupiga kura katika maeneo wanakoishi, na kuna malalamiko kwamba usimamizi mbovu uliruhusu watu wasio na sifa kushiriki kupiga kura na kwa hiyo kuwanyima haki wale ambao wanagombea. Lakini pia kuna maeneo ambayo uwiano wa jinsia haukufuatwa. Kwa mfano sehemu za Ubungo National Housing, kuna akina mama wamejitokeza wameomba, lakini mchujo haukuzingatia wale akina mama kuwa miongoni mwa wale watakaoshiriki, na hiyo inawanyima haki wanachama wa kina mama na inatukatisha tamaa watu wengine ambao tunapiga msukumo wa wanachama pia wa kike kushiriki katika uongozi. Lakini tatizo kubwa zaidi katika baadhi ya maeneo, siri za vikao zilivuja, taarifa zikachanganya wapiga kura na kuzua taharuki bila sababu. Sasa kwa kuzingatia kanuni za uchaguzi wa CCM toleo la 2017, kanuni ambazo zilipitishwa na Halmashauri Kuu ya Taifa, kwenye ibara ya kwanza utangulizi kifungu cha 4, Katibu Mkuu amepewa uwezo wa kutoa maelekezo zaidi ya uchaguzi na kwa hiyo kuzielekeza kamati za siasa za ngazi husika kuchukua hatua mbalimbali kama kunakuwa na kasoro kama hizo nilizozitaja. Na hapa nimewaiteni kufafanua maelekezo ambayo nimeyatoa jana na ambayo leo nayatoa mbele yenu na baadaye nitayatoa kwa maandishi ili yatumike kusahihisha hayo makosa niliyoyaeleza. Eneo la kwanza ni kwenye uchujaji wa wagombea. Kura za maoni kwa maeneo yaliyotajwa ambayo yana kasoro kama hizo, naelekeza zipigwe kwa wagombea wote pasipo kuzingatia mchujo unaotajwa kwenye kanuni, kwa sababu hatuna muda wa kutosha wa kuanza upya mchakato. Na hapa namaanisha kama eneo lina kasoro nilizozitaja na inabidi uchaguzi wa kura za maoni urudiwe, wale wote walioomba, kama ni watano, ni 10, ni 15, wote wapelekwe kwa wapiga kura. Wapiga kura watasaidia mchujo, halafu vikao vya uteuzi vitaanza sasa kuzingatia sifa na matokeo ya kura ili hatimaye tumpate mgombea bora. Hiyo itaondoa manung'uniko kwamba kuna baadhi ya wagombea wazuri. Naelekeza kwamba kote ambako kasoro zimetokea na tunatakiwa kurudia kura za maoni, wote walioomba kwa katibu wa tawi wakachukua fomu waruhusiwe kuwa wagombea, halafu tutaanzia pale kuchuja kwa mujibu wa matokeo ya kura, na vikao vya uteuzi vitazingatia mambo mbalimbali yakiwemo sifa, rekodi, utendaji na matokeo ya kura za maoni. Kwa hiyo uteuzi utafanywa baada ya kura za maoni. Kwa hiyo hakutakuwa na mchujo. Na hii naisema sio kwa sababu ya kuvunja kanuni, kwa sababu ya hali ya muda, lakini pia kujenga imani kwamba mchujo hautumiki kuwanufaisha baadhi ya wagombea. Kuhusu kura za maoni, si kote ambako tutarudia, naomba nisisitize, ni kule ambako kumejitokeza kasoro nilizozitaja na ambazo zitathibitishwa na viongozi wa ngazi husika. Na hapa nataja maeneo ambayo yatahusika na kurudia kwa kura za maoni. Kwanza, maeneo ambayo hayakuzingatia kanuni za kuchuja wagombea na wagombea wote wapigiwe kura bila kupitia hatua ya mchujo. Kwa hiyo maeneo ambayo kanuni za kuchuja hazikuzingatiwa, kwa mfano, kanuni zilikuwa zinasema majina matatu ndio yapelekwa. Maeneo mengine wamepeleka jina moja wakati wagombea walikuwa zaidi ya moja, mengine wawili wakati mwingine walikuwa zaidi ya mawili. Na mahala pengine wamechomekea majina ambayo hayakuwa kwenye vikao. Na baadhi ya maeneo watu wamechezea mihutasari. Kwa hiyo kuna kupishana kati ya muhtasari wa tawi, kata na maamuzi ya wilaya. Maeneo hayo yote uchaguzi urudiwe. Na ukirudiwa hakuna kuchukua fomu mpya, hakuna mchujo. Zile fomu na majina ya walioomba wote waende wapigiwe kura. Na hapa tutaimarisha sasa usimamizi na kurekebisha hizo kasoro. Pia maeneo ambapo uteuzi umefanywa vizuri ila wasimamizi wamechelewa na kura za maoni zikaanza kupigwa baada ya saa 9 alasiri. Na hapa pia kwa sababu kuna kurudia, na wagombea wote pia warudishwe. Kwa hiyo kokote ambako uchaguzi utarudiwa hakutakuwa na mchujo au kuanzia pale walipoishia. Kwenye eneo la wagombea ni njia inafunguliwa kwa wagombea wote. Maeneo kwa mfano wilaya yote ya Kinondoni, maeneo mengi kata za Kinondoni, kura zimeanza saa 9, saa 10. Kama maeneo ya Kawe tumekuwa tukipigiwa simu, watu wako kwenye vituo kwa sababu ya matatizo ya umeme, walichelewa kuwatayarisha karatasi wakachelewa. Sasa kule ambako wamechelewa kama Kawe kwa mfano, natoa mfano, wagombea watakuwa wote waliomba, sio wale walioteuliwa tena. Kwa hiyo marudio yanarekebisha pia uteuzi, kwa sababu ni kama vile watu wanadhani hata kuchelewa kulikuwa ni kwa makusudi, kwa sababu watu walikuwa wamepoteza imani. Ili kurejesha imani, Kote ambako uchaguzi utarudiwa, wagombea watakuwa ni wale wale wote walioomba. Halafu maeneo ambayo kasoro hizi uchaguzi nao pia wafanye uchaguzi. Lakini kuna maeneo ambapo kulikuwa na mivutano na zogo na fujo, nako huko uchaguzi urudiwe, na pia urudiwe bila kuwachuja wagombea.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.